Haya basi mtazamaji, acha tuone katika episodi hii ya 5. Pana mambo ambayo basi tuliachwa pending kidogo, vijana hawa wakiwa wanazungumza wao kwa wao, na hapa Ron akitaka kupata majibu ya kwamba basi Lee Dawon yeye ni nani kwa Kwon Mina. Binti akafunguka akasema huyu kwangu mimi ni rafiki wa kawaida tu, na alipojibu namna hiyo basi Ron akasema hakuna kitu kingine. Binti akasema ukiwa unamaanisha kitu gani? Nimeshasema mimi na yeye, mimi na Lee Dawon ni marafiki wa kawaida tu.
니 지금
Hivi kwa nini katika jambo kama hili usiwe mwepesi kuelewa?
하지 말.
Kitu gani kinachowafanya mpaka mnagombana? Dawon, na wewe pia umekuwa mkorofi namna hii.
우리 사이
Umeanza kugombana mpaka na Kim Roon eti kwa sababu yangu mimi. Tangu lini? Kwa nini kwanza unafanya hivyo?
나 진짜
Nyinyi wawili inaonekana hamjakuwa kabisa. Basi binti siku ile tunaoneshwa katika kile kijipande ambacho wote tukukiona binti majibu aliyoyatoa, basi tumeshajua kwamba basi ni nini ambacho binti alijibu. Hatimaye basi inapofika majira fulani nyumbani, binti huwa anapenda kujisomea somea, ana shelfu lake kabisa la vitabu na anapenda kujisomea somea. Lakini alipokuwa amebaki peke yake nyumbani akiwa anatazama tazama vitabu vyake, akaona baadhi ya picha ambazo alipiga yeye pamoja na Lee Dawon walipokuwa watoto wadogo. Kwa hiyo zilimkumbusha mbali sana. Anakumbuka mara kwa mara Lee Dawon alikuwa anaumia mara kwa mara anapokuaga naye, na ndio maana unaona picha nyingi, mara nyingi Lee Dawon anaonekana analia. Haya jamani, leo tutakuwa na somo zuri hapa, nafikiri kila mtu anaelewa, lazima tujitahidi sana. Sasa darasani binti Kwon Mina mapenzi shaanza kumuingia ndani ya moyo. Yuko bize anamtazama tu Lee Dawon. Lee Dawon naye anakumbuka kule uwanjani majibu ambayo walizungumza. Sasa binti alivyoondoka, basi jamaa alimwambia unajua wewe ndio umemsababisha mpaka amekasirika. Wakati huo pia akawa anakumbuka kwamba alimwambia binti ya kwamba hebu tazama, sikilizia moyo wangu jinsi unavyodunda.
두근두근.
Basi binti naye anapokumbuka haya mambo, ubongo wake unachanganyikiwa kabisa, yaani kama moyo wake tayari ushashtuka. Kwa kama unavyojua wanasemaga mapenzi ya kweli, unapomwaza mwenzako kwa wakati huo pia na yeye kuna uwezekano akawa anakuwaza. Ndio maana unaona darasani binti anamwangalia kijana, lakini wakati anapomwaza basi na kijana naye tuliona amegeuka, ni kama vile naye alikuwa anamwaza. Basi ilipofika muda wa break, ilibidi binti amkimbilie Lee Dawon kule nje ili aweze kwenda kuzungumza naye. Ilipofika muda wa jioni, baada sasa muda wa masomo, walipata muda wa kwenda pamoja kuketi mahala kwenye park.
맨날 김로운 유치하다 뭐라.
Unajua mimi nilimwambia tu Kim Roon tu ndo hajakuwa, sijamaanisha kama nimekwambia wewe.
아무리
Na kuona umeninunia.
괜히 내 핑계 대고, 어?
Alafu hata kama hukukubaliana na nilichosema, lakini ukweli si ndio huo?
알았어.
Basi haya tusizungumzie mambo hayo. Kama ilivyo kawaida, huyu binti ni mzembe mzembe, mara nyingi ajali ajali za hapa na pale anazipata sana, lakini kupoteza vitu vyake kama simu ya mkononi ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo leo basi kijana alimsaidia kumuokotea.
왜 그래?
Sasa hakutaka kuzungumza chochote mshikaji.
야, 이다?
Ndio binti anamuuliza, sasa wewe shida yako leo nini? Lee Dawon, ni nini mbona unanichunia? Au umenikasirikia?
야, 권민아, 너 내가 아직도 꼬마로 보여?
Hebu nikuulize, Kwon Mina, bado unanichukulia mimi kama mtoto mdogo?
내가 너 크면
Akamuuliza kwa nini? Unakumbuka mimi mara ya mwisho na wewe tulikubaliana nini hapa? Sasa imebidi amkumbushe.
만큼 더 크면
Basi binti alimwambia kijana, tena binti mwenyewe ndo alimwambia kijana kwamba tukikuwa wakubwa, ukinizidizia urefu kidogo, mimi na wewe tutakuwa wachumba.
왜 자꾸 내 마음
Mwambie kwa nini unajifanya kana kwamba vile yani umesahau? Ina maana mara hii tu umeshasahau kila kitu?
모르면
Au unanifanya mimi nionekane kama sina maana kwako?
하러 가면 그것도 할 수...
Au ni unajifanyisha tu?
좋아하지.
Unanichukulia mimi kama rafiki sijui nini? Ina maana umeshasahau mimi na wewe tulikubaliana nini? Sasa kijana leo ameamua kufunguka.
난 그건 못.
Akamwambia mimi ugomvi au kupishana pishana hivi maneno mimi ndo siwezaje sasa.
이런 식으로 고백하고 싶진 않았는데.
Akamwambia hii ndio njia pekee ambayo mimi nimeona naweza nikaitumia katika kukuelezea hisia zangu. Lakini sasa naona kama vile naonekana najipendekeza kwako, basi samahani sana. Akamwambia mimi naondoka. Kusema kweli siku hiyo Lee Dawon alikuwa ameonesha wazi kwamba amekasirishwa na namna ambavyo binti amekuwa akimuonesha madharau, akiwa anamuonesha kana kwamba hakumbuki makubaliano yao. Sasa leo binti alikuwa anamsalimia Dawon. Kwa mbali akamwona kijana Kim Dawon anazungumza na msichana mwingine. Basi imebidi abaki na kigugumizi. Ile siku hakuwa na bahati kabisa kabisa.
Hatimaye inapofika majira basi ya kuingia katika kipindi chao, basi wanapokuwaga wanajiandaa, upande wa pili wanaitaga control room, na upande huu ambapo basi mtangazaji yupo ndio upande wanaita on air. Basi huko ndiko ambapo mtangazaji kabla hajaanza huwa wanahesabiwa, labda 2 3 1 action, wanaanza. Ndio unaona kama wanavyohesabiwa.
방송제를 앞두고 요즘 저희 가운데
Jamani, karibuni kwenye matangazo ya leo. Kuna story mbalimbali leo tutazisikia hapa kuhusiana na mambo pia yaliyotokea wiki ya jana.
올라왔습니다. 무려
Leo nina rafiki yangu, ni binti ambaye tumekutana miaka 12 iliyopita.
어떤 하면 넘어
Moja kati ya rafiki yangu ambaye ana uzembe wa hapa na pale. Kuumia kwake ni kitu cha kawaida, tabia zake ni kupoteza vitu, kuacha begi lake wazi.
핸드폰이라 한시도 눈을
Anapenda kufanya kazi ambazo wakati mwingine zinamzidi hata yeye mwenyewe.
을 가게 되어 친구
Lakini vile vile sasa wakati huu akiwa anazungumza, yeye anazungumza akiwa anamuongelea mtu mmoja tu, anamuongelea Konmi.
수 있을지
Na hapa tunamuongelea kijana Lee Dawon. Basi unaweza kuona anasema kwa kawaida pamejitokeza vitu vingi, na mara nyingi yeye huwa anaamini kwamba mambo yanayojitokeza yametokea kwa ajili yake yeye.
생 이상한 오해 저건 자기 때문이라고
Na mimi nataka leo afahamu ya kwamba si kweli kwamba ni kwa ajili yake yeye. Anasema nakumbuka hata mara ya mwisho aliwahi kunisababisha mimi nikaumia. Binti alikwenda mpaka kanisani akawa naomba kwa Mungu amsaidie kwamba nipate afya mara moja, kwa sababu anaamini yeye ndo aliyesababisha.
제 키가 그 애보다
Anasema mimi kusema ukweli nilikuwa nasubiria tu nitakapokuwa mkubwa, kama ambavyo yeye mwenyewe alikuwa amekubaliana na mimi kwamba siku itakapofika basi itabidi anikubalie, yani nitakapozisema hisia zangu kwamba nataka kuwa naye basi atanikubalia moja kwa moja bila kusita.
약속했습니다. 님이 가장 오래
Kwa hiyo ninaogopa sana kumpoteza huyo rafiki yangu kwa sababu amekuwa ni mtu muhimu sana kwangu. Wakati huo hiyo story ikisomwa, Kwon Mina alikuwa anaisikia. Kumbuka madarasa yao yote yana vijispika. Basi kijana akatoka kwenye kipindi anafurahi akisema, da, hii story ni nani ameandika hii?
아직도 구분 못해.
Bonge moja la story. Eti Jisun, wewe mwenyewe unaionaje?
이런 남
Si story kali?
내가 봐도 실패해요.
Kwa hiyo sasa itakuwaje sasa na mimi kama labda nisipofanikiwa katika mambo yangu ya mahusiano? Basi akaichukua ile story kijana Dawon kaenda nayo moja kwa moja mpaka kule ndani kwenye chumba cha kutangazia. Leo ilikuwa ni siku ambapo pia huko nje basi palikuwa pananyesha mvua na wanafunzi wengi walikuwa wanajichelewesha chelewesha kufuatia basi kuona hali ya hewa ambayo ni ya mvua mvua, kwamba wajicheleweshe cheleweshe kutokana na hali ilivyo. Lakini kwa sababu binti alikuwa hajui na hajaja na mwavuli, tunaona Lee Dawon alimtumia mwavuli ukaenda kuwekwa kwenye dawati lake. Yote hii ni kumjali ili kusudi binti asije basi akaumia. I mean akateleza akaumia, sababu unajuaga mtu wa accident za hapa na pale.
누가 같이 진행해야 되는 거 아닌가?
Sasa kama unavyoweza kuona kuna kijana mwingine ambaye leo pia anatakiwa afanye presentation yake kule hewani. Huyu ni Kwon Mina na huyu hapa pembeni ni moja basi ya kijana ambaye nafikiri tunamuita Kimian. Kimian yuko pale ndani basi na yeye akiwa yuko pamoja na Kwon Mina, walikuwa wanasikilizia upande huu kusikia kilichokuwa kimeandaliwa na Kwon Mina.
방송 시작 첫 곡
Basi Kwon Mina akasema tutaanza kipindi baada ya muda mfupi. Hatimaye basi jamaa aliyekuwepo kwenye control room akajikuta amegusa mouse ya kompyuta na mouse ya kompyuta ikawa imeruhusu microphone kuwa on. Yeye ajui, yuko busy kule anafanya mambo yake, kumbe bwana matangazo yako, yani microphone iko on.
그냥 쉬지.
Kwon Mina akamwambia hivi, kwa nini usipumzike kama unaumwa? Akamwambia ni sawa tu. Sasa huyo anayeongea naye hapo pembeni ni Lee Dawon.
너 언제
Akamwambia wewe Lee Dawon, hivyo utaendelea kujifanya hivyo mpaka lini? Akamwambia kitu gani nimefanya nini? Akamwambia ni kwa sababu yako wewe unaendelea kuishiishi tu mambo maisha yasiyoeleweka. Sasa binti hajui kama wanafunzi wengine wote shule nzima wanasikia.
라도 줘야 되는 거 아니냐고!
Hivi kwa nini usinipe muda wa kutosha mimi kukufikiria? Unataka nikujibu tu haraka haraka. Hadi ofisini walimu wakawa wanasikia. Basi acha watu waanze kucheka. Unajuaga tena zile za nipe muda bwana mimi nifikirie. Sasa binti leo anammind kijana. Wewe Kim Dawon, kwa nini usinipe muda mimi wa kutosha kwanza kufikiria? Unataka tu nikujibu haraka haraka. Basi binti leo alikuwa amedhamiria.
웃으라고 하면
Akamwambia basi nitakuwa nikijifanya na tabasamu kila nikikutana na wewe. Ili mradi tu ukubaliane kwamba na mimi na wewe tuendelee tu kuwa marafiki.
좋아하지 말라.
Akamwambia lakini mimi sijawahi kukwambia kwamba sikupendi au sikutaki.
그거.
Binti alipomwambia hivyo kijana akafurahi. Akamwambia umenielewa lakini? Binti sasa aliposema hayo maneno kijana alianza kucheka. Akamwambia hebu muangalie, angalia anavyocheka. Wakati huo mtazamaji, Kim Rowan Alikuwa anasikia kila kitu ambacho kinaendelea upande wa pili, na basi mpaka yule daktari wao alikuwa naye anasikia kila kitu kinachoendelea.
너는 뭐하니 지금?
Kusema ukweli ilikuwa ni kituko, kwa sababu kila mtu alikuwa anasikia wanavyokubaliana kuwa wapenzi. Ni vitu vya aibu aibu hivi kidogo, lakini sasa ndio hivyo, sasa utafanyaje? Hata mwalimu wa history naye hakupenda kusikia kwamba basi Kon Mina amezungumza vitu na wanafunzi wengine wote wanasikia, jambo ambalo si kitu alichokitaka.
갑자기 마음 난 뭐 안 창피했는 줄 아나.
얼마나 속상한 줄 아냐? 내가 얼마나.
Hivi unajua ni jinsi gani ambavyo waga unanipa mapresha wewe?
아, 몰라.
Mara ya mwisho tu ulivyokuwa unaniletea mapozi mimi nikajua ndo tayari nishakupoteza.
감정.
Mwambia sasa unakuwa na pressure za nini?
근데
Mimi mwenyewe nakuwaga najisikia tu kama siani sija relax kabisa, kwa sababu tu ya jinsi ambavyo na wewe unatamani sana nikwambie tu moja kwa moja kwa haraka haraka.
싫어.
Lakini hata hivyo pia napenda kuwa karibu na wewe. Akamwambia unamaanisha nini? Binti akamwambia kwani hujaelewa nimekwambia kitu gani hapo? Hujaelewa nimekwambia kitu gani? Basi kijana akafurahi sana. Akamwambia sasa ni dakika hii tu utakuwa na wewe umezungumza na kufunguka hisia zako kwangu. Akamwambia sasa kitu gani? Kwa hiyo kama nimefunguka hisia zangu zako kwangu kwako nini kwani? Basi wakakumbatiana. Kusema ukweli kijana alianza kuwa na furaha sana kufuatia kila kitu ambacho kimetokea pale, akiamini sasa wamepata nafasi ya kuwa pamoja. Kila mtu alifurahi kuwaona hata wakiwa pamoja, na wengine walianza sasa kuwarekodi. Oya, mbona kama tunarekodiwa? Nini kinaendelea? Oya, kuna watu wanaturekodi au nitakuwa nimezingua tena? Kijana akamwambia kwani nani anajali hata kama umezingua tena? Basi unajua tena ukishapata demu, penzi jipya hilo. Kwa hiyo bwana ndio kwanza amelifungua kwenye maganda yake, kamkumbatia binti akiwa na furaha kweli kweli. Akamwambia sasa tutafanyaje? Tutafanya kitu gani wewe nikumbatie bwana? Alikuwa na furaha kweli kweli. Basi mtazamaji, tutakutana katika episode inayofuata. Asante sana kwa time yako. Kama hivyo basi ndivyo ambavyo tumekamilisha episode hii ya 5. Tutakutana katika episode ya 6. Pana mambo mazuri bila shaka utaenjoy. Katika episode ya 6 pana love story moja kali sana. Tukutane basi mtazamaji katika episode ya 6. Kumbuka wakati unapoendelea kuitazama hii, nitafurahi sana kuona comment yako. Niambie tafadhali, kwani wewe jina lako unaitwa nani rafiki yangu? Unaitazama basi Love School ukiwa wapi? Unaenjoy kutazama sinema hii ukiwa pande zipi? Hebu tafadhali, hebu tuwasiliane. Andika kwenye comment, nitafurahi sana kuona utakachokuwa umeandika hapo. Tukutane katika episode ya 6.